Kawaida burudani, elimu, hapa ndipo mahala pake. Karibu sana msikilizaji wa EastAfricaRadio, ikiwa ni saa 4 na dakika 16. Safari hii inaanza 4 kamili, tamati ni pale 6 kamili mchana. Na kama ilivyo kawaida, msikilizaji, unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo tunakuwa tumekuandalia siku husika kupitia EastAfricaRadio na kipindi kizuri kabisa cha MamaMia. Unaweza kuisikiliza EastAfricaRadio kupitia www.eastafricaradio.com au ukapakua ile app ya TuneIn na ukaichagua EastAfricaRadio ili usipitwe na chochote kile ambacho kinaendelea kupitia MamaMia ya EastAfricaRadio. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio. Pia unatupata pale msikilizaji. Ikiwa ni saa 4 dakika 22, nafasi yako ipo wazi kabisa ya kushirikiana nasi hapa. 0683802966 ndio nambari ambayo utatuma ujumbe mfupi wa maandishi kama utakuwa na swali, maoni, ushauri kulingana na lile ambalo tunalo mezani hapa kwenye Ongeza Bando kwenye MamaMia ya EastAfricaRadio siku ya leo. Na kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba tupo na Prophetess Triza, ni mchungaji huyu na ni mfanyabiashara. Ila leo kwenye Ongeza Bando kubwa hasa tutazungumza naye kuhusiana na swala la malezi, na tunaangalia nafasi ya mama katika malezi ya binti. Kipi akifanye ili binti akue katika maadili mazuri, tabia nzuri zenye kumpendeza mzazi na hata jamii ile ambayo imemzunguka. Lakini yapi asipofanya madhara yatakuwa makubwa na matokeo yatakuwa mabaya kwa binti yake, na hata mwisho wa siku tutasema kwamba mchele ya mwana kulia ulia mwenyewe. Prophetess Triza, karibu sana kwenye MamaMia ya EastAfricaRadio.
Asante sana, barikiwa.
Habari za utokako?
Namshukuru Mungu tupo vizuri.
Na mimi naona hongera sana, umependeza.
Ehe. Asante sana.
Wanasema mama ni mwalimu katika familia.
Ehe. Yes.
Sasa na tunaposikia jukumu la mwalimu, tunajua walimu wanatufunza mengi tunapokuwa shuleni. Walimu wanatufundisha kusoma, walimu wanatufundisha hata watoto shuleni wakiwa wanagombana wanawaita pale kuwakanya kwamba hiki hutakiwi kufanya. Sasa mama huyu ualimu wake katika familia, nini anatakiwa akifanye?
Unajua, kwanza kabisa mama amezaliwa akiwa ni mtu wa kuwa na majukumu kwenye jamii na kwenye familia. Na kwa mfano kama sisi Wakristo ndio tunasema Mungu alivyoumba dunia, alimuumba mwanaume, akaona mwanaume hawezi akafanya kazi peke yake, kwa hiyo anamhitaji mwanamke ili huyu mwanamke aje awe mama, aje aweze kusaidia. Sasa inamaanisha mwanamke kuna vile maumbile yake yapo direct na ualimu. Yani hahitaji kwenda shule yoyote kusomea kuwa mama wa mtoto wake. Sasa lazima mama ajitambue, hicho ni kitu kiko ndani yake, akikubali kitoke nje kiweze kuwasaidia na wenzake. Kwa hiyo hakuna shule yoyote utaweza kumpeleka mama akajifunza kulea mtoto wake. Ni kitu ambacho kinajitokeza naturally. Walimu wa shule wanaenda macourses, wanasomea miaka mingi ili aweze kukufunza wewe uweze kuwa na maadili fulani. Lakini mwanamke akijifungua tu mama direct pale ameshajua kushika ziwa, kumnyonyesha mtoto, kwanza kumpa chakula, kuongea naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yetu, kiko natural sana. Tunafaa tukikubali na tuwasaidie watoto wetu wote kwa ujumla, ingawa sasa hivi tunazungumzia sana kuhusu watoto wa kike, lakini pia na watoto wa kiume wanahitaji wasaidiwe.
Ni kweli.
Ila tukiwa tunazungumzia kuhusu watoto wa kike, mama ni mtu wa muhimu sana na ndio mwalimu mkubwa kwa mtoto wake kuliko watu wa nje.
Kwa hiyo ina maana tukimuona binti ana tabia mbaya tumlaumu mama.
Kiukweli hapo kidogo siwezi nikakubaliana 100%.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mama anaweza akajituma, akajitoa kwa kumlea mtoto wake kwa maadili ambayo inafaa kabisa. Lakini mtoto akifikisha umri wa miaka 18, miaka 19, kwenye bale, akaamua kuchukua njia tofauti na ya mzazi wake na akapoteza maadili yote aliyojifunza kwa mzazi wake juu ya wale watu ambao wanamzunguka na marafiki.
Tunasema kwenye bale pale.
Na siku hizi kuna mitandao, kuna mambo ambayo watoto wanajifunza wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawezi, sio kama zamani, kuna matendo ungepata mtoto anafanya ukajua hii kabisa kaitua kwa mzazi wake. Lakini saa hizi unaweza ukamwona mtoto wako ana tabia fulani ukashindwa, vipi? Kumbe huko huko shuleni kuna mtoto kaja na simu, wamefungua, wameona vitu sio sawa. Ila kwa mzazi ni muhimu uweze kujua kama mama wakati tabia za mtoto wako zinabadilika. Manake kumbuka, kama mama umeumbwa na sixth sense. Kwa hivyo ile sixth sense inafaa kukupa mtoto wangu hapa kuna kitu naona kama sio sawa.
Hebu njoo, ni nini kinaendelea kwa maisha yako? Na sio kwa ukali, kwa urahisi. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu mama eti mtoto akiwa na tabia mbaya mia kwa mia.
Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na sio rahisi sana kwamba bata aende akatuletee nyoka.
Kwa mfano, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kiumaskini sana, yani kutoka chini.
Ndio.
Na kunao wakubwa zangu, because mimi ndio wa mwisho, hawakuweza kujiendeleza kimasomo na wale juu tulipata tatizo kubwa sana. Kwa hiyo wao hawakuweza kuendelea kusoma. Mamangu mzazi hajawahi soma mpaka chuo, hajaenda hata mpaka form 4, amefika yani darasa la 7 hela miaka ile, na hata Kiingereza hakijui.
La miaka ile.
Lakini mimi niliamua nitachukua step, kile mamangu hakuweza kujiendelesha nacho na mimi nitajiendelesha nacho, ili nimpe picha yeye angeweza kufika sehemu fulani, labda kuna mambo fulani yangefunguka, na nikaona nina uwezo wa kubadilisha hayo mambo. Kwa nini? Juu kila binadamu ameumbwa na akili zake tano. Kwa hiyo unafaa utilize hizo nini zako tano. Usimlaumu mzazi sana, ila mama ana nafasi kubwa mno kwa mtoto wake, haswa wa kike. Kuna mambo baba hawezi akaongea na mtoto wake wa kike, lakini kuna mambo ukikaa juu ya ile connection yako na mtoto wako wa kike, mnaweza mkaongea na yakabadilisha mambo vizuri.
Tuyaangalie mambo hayo ambayo mama akikaa akazungumza na mtoto wake wa kike, basi atamjenga mtoto wa kike katika hali nzuri.
Aha, kiukweli kwanza kama mzazi, mtoto kwanza akiwa kuanzia chini ya miaka kama tuseme miaka 21 au 24 hivyo, akiwa bado yuko chini yako, mavazi anayovaa yanatoa picha wewe ni mtu wa aina gani. Mambo anayofanya pia inatoa picha wewe ni mzazi wa aina gani. Jukumbuka pale bado uko na control sana. Kwa hiyo hata kama kuna vitu anavifanya ambavyo haviendani na wewe, anavifanyia gizani, kwa hiyo havionekani sana na jamii. Kwa hiyo jamii ikimwangalia yule mtoto inamuona wewe, inatoa picha yako. Kwa hiyo kama mzazi na mwanamke kwa mtoto wa kike, lazima ujijengee mazingira ya kuwa na open talk na mtoto wako na kumpa maelekezo ambayo inayofaa. Usimkatalie mtoto wako sana kutoka au kufanya mambo fulani, lakini mwambie uzuri na ubaya, ili akitoka huko nje akutane na maumbwa mwitu atajua kujikinga na huyu mbwa mwitu.
Tubaki hapo kwenye kumwambia mtoto uzuri na ubaya, ambapo wazazi wengi huwa wanaogopa sana na kuhofia kwamba nikimwambia mwanangu ule ni moto, ukiukanyaga utaungua. Kuna vitu vingine mzazi anaona ni ngumu sana kulingana na vilivyo, anahisi kama vile anakuwa anamkosea adabu ama yeye pia anajikosea adabu kumwambia moja kwa moja mtoto wake.
Mimi naona hicho ni kitu haswa sisi Afrika hapa kimetubeba sana, na ndio kimetuletea matatizo, na watoto wa kike wanapata mimba kwa urahisi, hawajui, hatujaikaa nao chini tukawaambia anawezaje kitu fulani kikitokea atajikingaje. Watoto unakuta wanabakwa, hawawezi wakaja kutuongelesha juu akikwambia tu amebakwa, hapo ndio utaanza kumwambia si nimekukanya, mavazi yako, ulikuwa na kina nani? Badala kwanza uchukue nafasi umsikize mtoto ni nini haswa kimemtokea, unamhukumu immediately juu ya hicho kitu ambacho tunakiita tabu. Ni kama tabu. Kuna mazungumzo hatuwezi tukakaa na watoto wetu tukaongea nao juu tunaona nikikaa naye niongee kuhusu swala la ngono, niongee naye kuhusu swala la dating, nitakuwa kama mimi namjengea mazingira fulani, ni kama namfundisha hivi vitu.
Unamfundisha akafanye vile vitu.
Lakini mimi nina watoto wa kike na watoto wakubwa wako vyuo. Hawa watoto mimi nimejifunza yale mambo sikuweza kukaa chini niongee na mama yangu na yaliniletea madhara. Nimekaa nao tunaongea, namwambia yani siku hata ukifanya kitu fulani naomba unijulishe, hebu tuongee ndio niweze kukwambia hiki kitu sio vizuri hivi na hivi. Lazima tuwe wa kweli kwa watoto wetu, tusiwafiche vitu, tusiache watoto walewe na jamii. Lazima wewe kama mzazi uchukue nafasi yako, haswa kama mwanamke, jiangalie mwili wako, mwangalie mtoto wako, usimuonee haya, ongea naye vizuri. Lakini lazima kuwe na bari, yani sio baria, lazima kuwe na boda. Kuna sehemu mtoto wako hawezi akavuka kwako na wewe kama mama hauwezi ukavuka.
Na uwezo ukavuka.
Sasa lazima hiyo tuliangalie.
Sasa kuna eneo kwa mfano kama Mtwara, Lindi, hii niliwahi kushuhudia na hata wanaharakati wa masuala ya haki za watoto na wanawake walijaribu kwenda kule kutoa elimu baada ya kina mama Kutumia njia za uzazi wa mpango kwa mabinti zao ili tu kuwaepusha na kupata mimba kwa sababu inakuwa ni aibu. Mzazi anaona nenda kafanye na kukinga na ujauzito kafanye, lakini usiniletee ujauzito ni aibu. Wazazi sasa walikuwa wanafanya je, wao walikuwa wanakosea ama ndio ile katika kumweka mtoto salama, kamkwepesha mtoto wake na kupata ujauzito kwa sababu anaona aibu mtaani, watu watamsema vibaya, lakini kamruhusu nenda kafanye kile kitu. Kwa hiyo yeye kamchoma sindano za uzazi wa mpango, kampa vidonge, yani kamtafutia zile njia za uzazi wa mpango ili binti asipate ujauzito. Hili likoje?
Kiukweli mimi kama mzazi nisinge muencourage mwanamke mzazi akamwambia mtoto wake kachukue madawa ya kujikinga kutopata mimba. Lakini unafaa ukae naye chini, uongee naye, umwambie sikiliza, kuna hiki, kuna haya madawa unaweza ukajikinga kutokana na swala la kupata mimba. Na sahi hata sio swala la mimba, kutokana pia na HIV unaweza ukajikinga hivi na hivi na hivi. Lakini ujue haya madawa yana madhara haya, na ujue haya sio madawa ambayo ni vizuri we kuyatumia kwa miaka mingi ukiwa kama mtoto mdogo. Kwa hiyo kikubwa ni wewe kuabstain. Kwa nini tu usijifunge na tabia za wanaume? Manake utakuwa, kuna siku utakuwa utaingia kwenye ndoa na utajipata haya mambo yapo, yalikuwepo na wazazi wetu, ndio sisi tumezaliwa na hata wao kabla. Kwa hiyo itakuwepo tu. So kwa hiyo kikubwa mimi naona ni kumwambia ubaya na uzuri wake, alafu yeye afanye akitaka kufanya maamuzi mwambie njoo tuongee. Alafu akija na maamuzi ameamua atachukua yale madawa, msikilizie sana. Msikilize, utapata watoto wengine tayari kashatoa mimba na mambo ya kikule, yani mashambani. Ya, unajua kama zamani watu walikuwa wanakunywa kama madawa za malaria, vitu kama hizo, na ni vitu ambavyo ni vibaya sana na havikubaliki.
Ni kweli.
Unakuta watoto wanakufa, wanatoa mimba ambayo kwa style haikubaliki. Kwa hiyo ni bora ukae naye akwambie kama nimeamua, mshike mkono, nendeni kwa specialist, muongee, asikilize, aambiwe hiki na hiki, hiki na hiki, alafu aone maamuzi yakoje peke yake.